Cheka cheka Kilwa leo kwa yote yanayonifika leo. Siwezi kusema mengi sana kwa ndugu na wapenzi wangu. Leo nawaambia yaliyonifika ndugu zangu. Basi ndugu zangu nyote mjue dunia ina mambo. Mambo mengi niliyotendewa ya kutaka kunivunja nguvu. Sasa wanahangaika na la kufanya hawalijui. Nimewajua wayatendayo, sasa ndiyo mwisho wao. Nacheka cheka Kilwa leo kwa yote yanayonifika leo. Siwezi kusema mengi sana kwa ndugu na wapenzi wangu. Leo nawaambia yaliyonifika ndugu zangu. Basi ndugu zangu nyote mjue dunia ina mambo. Mambo mengi niliyotendewa ya kutaka kunivunja nguvu. Sasa wanahangaika na la kufanya hawalijui. Nimewajua wayatendayo, sasa ndiyo mwisho wao. Kazi yao yote ya bure, sasa wanaona ubaya. Kila sasa nawashambulia, wasijue hata la kufanya. Jeuri yao yote sasa.
Mshale huu mweupe ndio tulipo enka boti yetu, na hizi ndio site tutakazoenda kutembelea. Karibuni sana Kilwa Kisiwani. Eneo letu la Kilwa Kisiwani ni eneo la kihistoria ambalo kimsingi inaanza kuelezea kuanzia karne ya 9 ujio wa sultani kutokea Persia Ali bin Al-Hasan. Na tokea hapo kuna tawala mbalimbali zilizopita zikiwemo ile tawala ya kwanza wa Persia, ya pili wakaja Wareno na ya tatu Waarabu wale kutokea Oman. Kwa hiyo majengo tutakayoenda kutembelea ambayo tutaenda kuyaona leo ambayo bado yako hai ni msikiti wa Malindi ambao hapa unaonyesha site namba 1, lakini tutaona gereza ambayo ni site namba 2. Gereza limejengwa katika nyakati kuu mbili. Nyakati ya kwanza utawala wa Wareno, lakini la sasa sehemu kubwa limejengwa na Waarabu wa Oman karne ya 19. La kwanza ilikuwa karne ya 16 na Wareno baada ya uvamizi wa Wareno katika pwani ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tutaenda kuona jengo la Makutani ambalo lilijengwa karne ya 18, lakini pia tutaenda kuona makaburi ya Sultani. Baada ya hapo tutaona msikiti wa Jangwani, and then tutaona msikiti mdogo ambao site namba 6. Baada ya site namba 6 ambao msikiti mdogo, tutaenda msikiti mkuu ambao unaaminika ulijengwa karne ya 11 sehemu ya kwanza, lakini baada ya uchumi wa Kilwa kuimarika kuanzia karne mwishoni mwa karne ya 13 kuelekea karne ya 15 waliuongeza na kuweka mitungi ya juu ambazo zinaitwa domes. Kufikia karne ya 15 ulikuwa umekamilika. Kipindi hicho uchumi wa Kilwa ukiwa imara zaidi, ambapo waliweza kutengeneza pia sarafu ya Kilwa. Lakini tutaenda kuona jumba kuu ambalo liko karibu na msikiti mkuu. Baada ya hapo tutatembea kwenda kuona kijiji, kwa sababu mpaka sasa wapo wanakijiji ambao wanaendelea kuishi na matumizi ya visima ambavyo wanavitumia kwa ajili ya maji. Tukia pale tutaenda mpaka site namba 9 ambako tutaenda kuona palace ya Sultani ambayo inajulikana kwa jina la Husuni Kubwa. And then tutaona na jengo la ulinzi lililokuwa limejengwa karibu na hiyo palace ya Sultani ambayo inaitwa Husuni Ndogo. Kwa hiyo karibuni sana. Tuko hapa site namba 1 ambako ndio msikiti wa Malindi na makaburi ya Malindi. Msikiti huu ulijengwa karne ya 15, lakini makaburi yanaaminika yalianzia kuanzia karne ya 16, haya yaliyokuwa yamejengewa. Na makaburi haya yanaonesha typical ni ya Kiislamu kwa sababu Waislamu wanaamini mwili wa mwanadamu ukizikwa, Basi utazikwa, yani utakuwa covered na ardhi pamoja na mimea. Kwa hiyo hapa katikati panakuwa pako wazi. Ni tofauti na yale makaburi ya Kikristo ambayo juu hapo unaweza ukaweka tiles, kwa hiyo hairuhusu mmea kuota. Kwa hiyo kaburi kama hii ukiangalia utakuja ukuta hapa kuna mti ambao upo katikati ya kaburi. Kwa hiyo wanaamini a dead body itakuwa covered with earth and vegetation. Kwa hiyo sasa huu hapa tunaouona ndio msikiti wetu wa Malindi ambako ndio ulikuwa unatumika kwa ajili ya ibada, na upande huu wetu wa kulia ndio unaona hayo makaburi. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanazikwa kaburi karibu na msikiti huu. Huu msikiti wa karne ya 15 na unaweza kuona bado uko imara, na hayo majengo mengine nikiwa na maana hayo makaburi bado yako imara na ubora wake. Karibu kwenye ngome ya Kilwa. Hapa sasa tulipofika ndio site namba 2, ndio ngome ya Kilwa. Naita ngome ya Kilwa kwa sababu ndio ilikuwa ngome ya ulinzi iliyokuwa imetumika kipindi cha utawala wa Wareno. Hili lilijengwa karne ya 16 mwaka 1505 na Wareno kwa madhumuni ya kukilinda kisiwa. Kwa hiyo jengo hili kuna mnara mbele, mnara nyuma, ambayo minara hii tunaita minara ya ulinzi. Karibu sana. Kwa hiyo Wareno walikuwa wanatumia silaha hizi ambazo zinajulikana kama cannons. Silaha hizi zipo za aina tofauti. Unaona hii ni ndogo na ile ni kubwa. Kwa hiyo hii ndogo ilikuwa inatumika kama unataka kukamata mateka, wana uwezo wa kuitumia kuipiga ile master, kwa sababu walikuwa wanatumia daus. Dau ina ile master tunaita. Ile master mwingoti kwa Kiswahili. Unaweza ukaugonga ule kwa kutumia silaha ndogo ili ukamate mateka. Lakini ukiona unataka kuangamiza kabisa unatumia silaha kubwa kwa kutumia zile zinaitwa cannon balls. Lakini pia tuna pale kile kama belenge ambacho kinatumika kwenye madini mara nyingi. Lakini hapa ilikuwa inatumika na Neville Chittick, Mwingereza wa kwanza aliyekuja kufanya excavation Kilwa mwaka 1958 mpaka 65. Kwa alitumia ile wakati anachimba kutoa yale matirio machafu ambayo hayahitaji kupeleka eneo sahihi la kuyatupa, kwa sababu ukichimba hauhitajiki kuyaacha pale pale. Akija mchimbaji mwingine anaweza akaona ni sehemu ya uchimbaji au akafanya tafiti. Kwa alikuwa anatumia yale kwa ajili ya kutolea uchafu. Eneo tulilopo sasa ni msikiti mkuu. Msikiti mkuu upo katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ilijengwa karne ya 11 ambayo msikiti ulikuwa wa rufu ya flat, lakini ile unaona ya mitungi juu ambayo ni ile domes ilijengwa kuanzia karne ya 13 hadi karne ya 15 alipomaliza. Ulijengwa msikiti ule wa nyongeza kipindi cha uchumi wa Kilwa ukiwa imara, ambapo waliweza kujenga misikiti na majengo mbalimbali yaliyokuwa bora. Pia walitengeneza sarafu ya Kilwa iliyoandikwa jina la Sultani wa pili Al-Hassan bin Suleiman kwenye hiyo sarafu. Kwa hiyo hiyo sarafu pia inaashiria kwamba kulikuwa na mahusiano ya mataifa mbalimbali yaliyoweza kufika Kilwa, kwa sababu hiyo sarafu ilipatikana Great Zimbabwe, Australia. Kwa hiyo kulikuwa na link ya kibiashara kati ya Kilwa na hiyo miji iliyopatikana sarafu ya Kilwa.
Kazi yao yote ya bure, sasa wanaona ubaya. Kilwa sasa na washambulia, wasijue hata la
Hapa tulipo sasa ni Makutani Palace. Hii ni ngome iliyojengwa karne ya 18 na Waarabu kutoka Oman. Lakini eneo hili pia lilikuwa linakaliwa na sultani alikuwa anatambulika kwa jina la Ibrahim. Lakini kubwa zaidi katika hili eneo la Makutani ni kwamba mfanyabiashara wa Kifaransa aliyekuwa anajulikana kwa jina la Maurice alikuja hapa mwaka 1777 na akafanya mkataba na sultani wa awamu hiyo ambaye alikuwa katika ile eneo, alikuwa wamuuzie watumwa 1000 kwa mwaka, na walifunga mkataba. Kwa bahati mbaya, ambayo ilikuwa bahati nzuri kwetu wa Afrika, ni kwamba yule mfanyabiashara baada ya kufunga ule mkataba muda mfupi akafariki. Kwa hiyo watu wengi walitegemea wachukuliwe kama watumwa kupelekwa kwenye kisiwa chake kilichokuwa kinajulikana Ile de Maurice, ambacho sasa tunaita Mauritius. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu hawakuweza kuchukuliwa na kupelekwa kwenye hilo eneo. Nazungumzia kwamba hapa misikiti ilikuwa ni kama sehemu au ni sehemu muhimu kwenye eneo la Kilwa Kisiwani, kwa sababu dhama zinabadilika. Mabadiliko haya sasa tunaweza tukayaona sasa hivi, tunasema kila nyumba ina mini bar, lakini kipindi hicho kila nyumba ilikuwa na msikiti. Kwa hiyo watu walikuwa kwa Mungu zaidi kuliko sasa. Misikiti jumla ilikuwa inakadiriwa ilikuwa 90 karibuni na 9, ambayo mingine kwa sasa iko chini ya ardhi. Kwa sasa ni makaburi ya sultani, ambako asilimia kubwa ni familia ya sultani waliozikwa hapa. Kwa mfano, kuna mpwawe alikuwa anaitwa Hadija, pia aliweza kuzikwa kwenye eneo hili inavyoaminika. Lakini haya makaburi yako tofauti kidogo, yanaonesha kama la kiume ama la kike. Kwa mfano, ukiangalia pale unaweza ukaona ile alama ya phallic symbol inayoelezea kama ilikuwa la mwanamume, lakini pia kuna ya kike, kuna mengine yanaonesha kwamba huyu bwana alikuwa anafanya shughuli labda ya ukapteni, wameweka alama ya nanga. Kwa hiyo haya yana maeneo ambayo yanaeleza alikuwa nani, alikuwa anafanya nini. Tumezunguka na kuona eneo la kihistoria Kilwa Kisiwani. Hili eneo bado linaendelea kulindwa kama ulivyoona hali ya mazingira, lakini pia vyombo vya usafiri sio vingi ambavyo vinaweza vikachafua mazingira. Kwa mfano, pikipiki kwenye mji huu wa Kilwa Kisiwani zipo mbili tu. Kwa hiyo hatuna bajaji, hatuna gari, hatuna chochote. Kwa hiyo tunaendelea kulinda mazingira na pia watu kutumia usafiri wa miguu, kwa maana matumizi ya miguu zaidi ili uweze kufanya mazoezi. Karibuni sana Kilwa Kisiwani.
Nacheka cheka Kilwa leo kwa yote yanayonifika leo. Siwezi kusema mengi sana,